Ni la kihistoria, jambo ambalo linatupeleka kwingine katika mchezo wa mpira wa miguu, si kwa Simba tu, lakini kwa Tanzania na East African kwa ujumla, kwa sababu nyote mnafahamu katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma tumekuwa tu katika mchakato wa kuifanya au wa kubadilisha muundo, kwa maana structure ya klabu ya Simba. Muundo huu ulitokana na takwa au ombi la wanachama wa klabu ya Simba, ambapo waliutaka uongozi wa sasa wa klabu ya Simba kuingia katika muundo mpya wa uendeshaji wa klabu. Tukaanza mchakato wa mabadiliko ya katiba, kwa sababu hatuwezi kuingia katika muundo mpya kwa katiba yetu ya zamani. Kwa hiyo ikabidi lazima tufanye mabadiliko ya katiba. Tukafanya mabadiliko makubwa ya katiba ambayo yalipitishwa mwishoni mwa mwaka jana, ambayo sasa yaliruhusu badiliko hilo la katiba tuingie katika muundo mwingine. Yaliruhusu club sasa iweze kuingia katika mfumo au muundo mwingine wa uendeshaji wa club. Klabu ikaunda kamati ambayo ilikuja na mifumo tofauti. Kisha kamati ya utendaji kwa ridhaa ya mkutano mkuu ikapitisha muundo wa hisa. Tukaanza elimu, tukaitoa kwa wanasimba kwenye mikoa mbalimbali, kwenye wilaya zote za Dar es Salaam, kupitia magazeti, radios na televisions. Baada ya pale tukakutana tarehe 20, wanachama wote kasoro mwanachama mmoja katika zaidi ya wanachama 1200 waliridhia klabu ingie katika muundo wa hisa. Hasa kukawa au ikawa natupasa sasa tusonge mbele kwa ridhaa ya mkutano ule wa tarehe 20. Kamati ya utendaji ikakutana hivi karibuni, baada ya tafakuri kubwa ikaamua kuunda kamati itakayosimamia mchakato wa zabuni wa kumpata mwekezaji au wawekezaji ambao ni wanachama wa Simba watakaonunua 50% ya hisa za klabu ya Simba. Katika zile 100%, 50% zinatakiwa ziuzwe kwa mwanachama wa Simba kwa mfumo wa tenda ambayo kamati itakayosimamia zabuni hiyo imeshaundwa. Na leo tupo hapa kuitangaza, mimi na katibu mkuu wa klabu Dr. Kashembe. Kamati kwanza itakuwa huru, haitaingiliwa katika mchakato huu na itafanya kazi kwa mujibu wa sheria za manunuzi ya umma na taratibu zake. Itakuwa huru, itafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Zile sheria zote za manunuzi ya umma zitazingatiwa, na kama nilivyosema awali, itakuwa huru, haitaingiliwa. Lakini ikishampata mshindi itamtangaza, na baada ya kumtangaza itapeleka jina lake kwenye kamati ya utendaji ya klabu ya Simba.
ambayo yenyewe sasa italiwasilisha jina la mshindi wa zabuni hiyo kwenye mkutano mkuu, na baada ya hapo shughuli rasmi au muundo rasmi sasa utakuwa umeshachukua nafasi yake. Tunaomba wanachama wa klabu ya Simba wenye uwezo, baada ya matangazo yatakayotolewa na kamati hiyo, waje wafanye uwekezaji huo. Zile 50% nyingine ukiachana hizi watakazochukua wawekezaji au mwekezaji, zile 50% nyingine kama tulivyosema siku zote zitakuwa ni za wanachama wa klabu ya Simba, zetu sisi wanachama wa klabu ya Simba ambao watakuwa labda na nafasi au uwezo wa kununua zile 50% za kwanza. Sasa zile 50% za wanachama, 10% ya zile watagawiwa wanachama wote walio hai wa klabu ya Simba. 40% ndio zitakuwa mtaji wetu huko mbele ya safari. Sharti kuu la zile 40% ni kwamba yule mwekezaji atakayefanikiwa au wawekezaji atakayefanikiwa kuchukua 50% haruhusiwi yeye au yeye na familia yake na jamaa zake kuingia kwenye 40% ile itakayobaki. Priority kwenye 40% itakuwa ni ya hawa wanachama ambao wamegawana 10%. Ndio wao wenye mandate ya kuzinunua zile. Na kwa hiyo kwa heshima kubwa ni muombe sasa katibu mkuu wa klabu ya Simba Dr. Kashembe awataje wajumbe wa kamati hiyo maalum itakayosimamia mchakato huu, kamati maalum itakayosimamia zabuni ya kumpata mwekezaji wa klabu ya Simba.